Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa katika Kristo, leo ni tarehe 10 ya mwezi Agosti ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Laurent Shemasi na shahidi. Wapendwa katika Kristo, huyu Shemasi alifariki mwaka 258. Tukio lake lilikuwaje kwaje? Aliambiwa na mfalme kwamba atoe hazina akawapatie, amkabidhi mfalme mali ya kanisa, mali ya kanisa, achukue mali ya kanisa akampatie mfalme. Mambo yasiyo marefu sana. Lakini yeye akaona sana shida, akaenda kuchukua viwete, vipofu, watoto yatima, wale ambao wale impesaili wamekaa impesaili, wale watu ambao hawajiweziwezi wale, akampelekea akasema hazina ya kanisa ni hii hapa. Mfalme akafurahi kweli kweli, hebu fungua tuone. Akaona watu wasiojiweza wako pale, wale vilema, yatima, wabibi wazee kweli kweli. Mfalme akaona kama ni dhihaka, basi akaamua kumhukumu kufa. Akaamua kumhukumu kufa. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika maisha haya ya Laurent? Kwa uaminifu wake kwa Kristo alikubali mateso na kutoa maisha yake kwa ajili ya imani. Alikubali kuteseka na kutoa maisha yake kwa ajili ya nini? Ya kutetea imani. Maisha yake yanatukumbusha maneno ya Yesu yanasema kwamba punje ya ngano ikianguka isipokufa hubaki vile vile, la ikifa huzaa matunda mengi. Nyinyi mnafahamu Kizungu, the grain of wheat. If it falls and does not die, it remains the same condition, but if it dies, it bears much fruit. Wapendwa katika Kristo, Laurent alikuwa kama punje ya ngano, alikubali kujitoa ili imani na upendo wa Kristo viendelee kuzaa matunda. Alikubali yeye kujitoa, alikubali kuwa tayari kufa ili imani ya Kikristo izidi kuzaa matunda. Tunajifunza nini basi? Shahidi Laurent anatufundisha kwamba maisha yenye maana ni yale yalijitoa kwa ajili ya wengine. Mpendwa, siri kubwa ya maisha yetu hapa duniani, kama unaishi ukijitoa kwa ajili ya wengine, basi maisha yako yana maana. Kama unaishi tu kwa ajili ya tumbo lako mwenyewe tu, huna tofauti na nguruwe. Kama unaishi kwa ajili ya tumbo lako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe, huna tofauti na nguruwe, huna tofauti na mbuzi. Mbuzi hali sana. Nani mloo mwingine? Na fisi, na mafisi, na kale kapusi. Pusi pia amenyimwa temperance. Kwa hivyo ni lazima tujitoe kwa ajili ya wengine. Wazazi wetu wanajitoa kwa ajili yetu sisi, si ndio jamani? Lakini hatuwezi kuwapatia credit. Hata kuku pia anajitoa kwa ajili ya watoto wake. Ile ni huwezi kupatia credit. Hata buibui anajitoa kwa ajili ya watoto wake, hata pusi anajitoa kwa ajili ya watoto wake. Huwezi kuwapa credit. Mzazi anapata credit anapojitoa. Ni sahihi, ndio wazazi wanalipia ada nyingi, si ndio jamani?
Hata simba anaua swala, anaenda kupatia watoto wake. Ni the same thing. Hata mamba. Lakini mzazi ambaye anajitoa kweli kweli ni yule ambaye anajitoa kwa ajili ya watoto wake. Hii ni ya kawaida, hata kuku anafanya hivyo hivyo, lakini pia akajitoa kwa ajili ya wengine. Hiyo ndio sadaka yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi kwani mbona mnashangaa? Kwani mfano mimi babangu hapa asikie jamani kule Mbeya wamekufa watu wote, atasema mwanangu Father Luoga amepona. Unaona? Ataanza kule akisikia kwamba na mimi nimekufa. Hata wewe hapo. Kuna wanafunzi walianguka kule Arusha na gari. Wazazi walipata huzuni waliposikia kwamba watoto wao wamekufa. Kwa hiyo kumbe hii mzazi kumtetea mtoto wake, hii ni nature, ni animal. Hii ni animality. Lakini humanity inakuja pale mzazi anapoamua kusupport na mtoto mwingine ambaye si wa kwake. Kwa hiyo niko pale pale, mzazi anayelea mtoto wake tu hana tofauti na mbuzi, hana tofauti na kuku, maana hiyo ni nature. Hiyo ni nature. Lazima aende zaidi ya pale. Kumbe lazima tujitoe kwa ajili ya wengine. Tujitoe kwa ajili ya wengine. Sawa pendwa? Mpendwa katika Kristo, punje ya ngano haiwezi kuzaa matunda ikiwa itabaki salama juu ya ardhi. Vivyo hivyo Mkristo hawezi kuzaa matunda ikiwa atabakia tu hajitoi kwa ajili ya wengine. Yuko yeye na watoto wake tu anakula pale. Huyu ni fisadi tu kama mafisadi wengine. Lazima avuke mpaka kwenda kuwasaidia wengine. Hata mimi padri pia. Hapa nafanya misa hii hapa. Hapa sijajitoa. Si wajibu wangu. Lazima niende mbali zaidi ya hapa. Mmenielewa vizuri? Shuleni kwenu kule walimu wanafundisha ndio. Pale si analipwa hela, tena hela nzuri tu. Pale hajajitoa bado. Lazima aende zaidi ya pale akufuatilie. Je, mwanangu huyu anafaulu? Je, ananifuatilia vizuri? Kama kuna walimu hapa wa hiyo huu msumari wa moto waingie wenyewe walimu. Wewe mwalimu kufundisha tu pale hujitoi. Si unalipwa hela? Lazima uende, you must go beyond that one. Unamfuatilia mtoto ameandika vizuri, anaelewa. Aha, hivi tuone mwendeleo ukoje ukoje. Hey. Wapendwa katika Kristo, swali la msingi katika siku ya leo. Hivi katika dunia ya leo, naomba niulize swali moja. Katika dunia ya leo tutapata mashahidi kama akina Laurent? Sina uhakika. Dunia ya leo imejaa machawa. Yaani watu wamejaa uchawa, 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 uchawa. Na wamekaa kama vingamuzi hivi.